Kwanza kabisa naomba nikanushe kwa uzito mkubwa sana kwamba sisi wakurugenzi au wasimamizi wa uchaguzi, hasa mimi, hatujawahi kwenda Dodoma tarehe 26 kukutana na Mheshimiwa Rais. Ninyi wenyewe ni washahidi. Jana tulikuwa na nyinyi kwenye mechi ya Tanzania Prison na majukumu mengine. Na kipindi hichi kuanzia tarehe 20, kuanzia wiki, karibu wiki yote hii tumekuwa tukipokea maombi ya wasimamizi wasaidizi, na hata leo umeona wengine wanaingia na bahasha. Sasa kama ningekuwa Dodoma jana, sijui labda ningesafiri na ungo kuwepo leo kutoa taarifa hii. Kwa naomba hizo taarifa zipuuzwe na watambue kwamba wasimamizi wa uchaguzi tuko vituoni, na hata wenzangu katika mkoani mwasiliana wako vituoni. Sina uhakika hicho kikao kinafanyika wapi na watu gani wameshiriki. Naomba niwahakikishie sisi au mimi niko kituoni naendelea na majukumu ya kutekeleza wajibu wa kuratibu uchaguzi, na wala hakuna hicho kikao chochote ambacho kimefanyika na huyo mgombea aliyetajwa na huyo aliyetajwa kama ameitisha hicho kikao. Kutimiza wajibu wetu. Tuendelee kutimiza wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaratibu uchaguzi kwa amani na utulivu. Wananchi wajue ukweli. Wananchi kama wanaona viongozi wao wako maeneo husika na mtu anasema kwamba hawako, nafikiri wanalo la kufanya, wanalo la kujua. Sisi kama tume hatuwezi kusema kwamba tuna hisia fulani zaidi ya kueleza ukweli kwamba sisi tupo, tunaendelea kutekeleza majukumu yetu. Na mimi binafsi kwa nafasi yangu katika kama msimamizi wa jimbo Sumbawanga mjini, ninyi ni mashahidi, niko na ninyi muda wote na sijatoka kwenda kwenye hicho kikao. Sasa aliyesema hivyo labda kuna utaratibu mwingine ambao yeye anaufahamu, lakini sidhani kama ni jambo jema. Cha msingi ni waombe wagombea watumie kunadi sera zao kwa taarifa sahihi na watumie muda wa kampeni kunadi sera zao, hasa kwa nafasi ya ubunge. Na nashukuru mimi wagombea wangu kwa nafasi ya ubunge wengi wamejikita katika sera na kuwaeleza wananchi. Sasa hilo ambalo umelitaja, na ninyi mnaniona hapa na ninyi mnafahamu umbali wa kutoka hapa kwenda Dodoma na kurudi, haiwezi kuwa safari ya masaa. Tarehe 26 kwamba ningekuwa Dodoma alafu leo asubuhi niko hapa natoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli za tume kwa ngazi ya jimbo, sidhani kama linawezekana. Hatuna ndege inayotoka hapa kwenda Dodoma kwamba kana kwamba labda nimesafiri asubuhi nimerudi, na wala labda kwa sababu tuko Sumbawanga mtu anaweza akahisi nimetumia ungo.
TukutaneSite, TukutaneKazini.